Halo. Hey, vipi?
Habari.
Safi niambie. Bwana mtani wangu, pole na matokeo ya jana.
Hilo kawaida kabisa. Niambie.
Ah, fresh, matokeo umeonaje jana?
Matokeo hayaridhishi, matokeo ni mabaya kabisa. Matokeo hayafai. Yaani kwa kifupi, yani manake matokeo ni mabovu. Yaani kwa kifupi ile kocha maana huwa nakufuatilia kwa na kipindi chako bwana.
Yeah.
Huwa unamwita Osman Bey ni bora kaendelee kuigiza tu Mungu. Hafai kufundisha Yanga.
Bora kaigize movie.
Hafai kabisa kwa yaani kufundisha Yanga hafai. Bora akaigize Mungu.
Ndio maana ndio
Hafai kabisa. Kwanza mimi nilitarajia saa hizi kutane na kocha tayari manake ameshaondoka.
Ah. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nataka tayari kashapewa senki.
Aje? Yaani viongozi kama wataendelea kumlealea yule, utakuja kukutana na kitu kizito sana. Utakutana na kitu kizito sana. Yule sio kocha wa mpira yule. Yule ni yule mcheza sinema.
Kwa hiyo bora arudi kwenye filamu zake.
Akacheza sinema huko, mimi simuelewi hata kidogo, anacheza sinema.
Kwa hiyo ndio maana jana ametoka pale mmemzomea akashindwa kupanda mpaka kwenye gari.
Watu walikuwa wanashindwa kuelewa, watu tulishakuwa tunawaambia bana, hilo kocha hilo sio, hilo kocha sio, watu waelewi. Sasa jana wenyewe yani wenyewe wamenyoka kwenye mstari, yani wenyewe yani wamenyoka kwenye mstari, wameona kabisa. Sasa ile pale Mbeya City, je, unakutana manake na timu ngumu inakuwaje?
Na.
Kwa maana bwana, nataka nikwambie tu kocha mimi simuelewi tena, ikiwezekana manake leo leo afashie vilago vyake aondoke.
Kwa hiyo haya, ujumbe utakuwa umefika kwa Engineer Hersi, Ally Kamwe, Arafat Haji na CEO wao Bwana Mtine. Utakuwa ujumbe umefika, basi na mimi ngoja nifikishe ujumbe kwa wadau waliokuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba huyo kocha Osman Bey aondoke.
Tena waambie kabisa manake sasa hizi tunaenda kwenye Beki International. Yaani manake hatutarajii tena manake kumuona anabaki. Wakati kocha mwingine aje afanye kazi, inawezekana pia kocha kwa manake aleta gani. Yanga inacheza mpira wa ovyo kabisa, wa ovyo, yani nafikiri labda Yanga kama vile wachezaji labda kuokota okota tu. Kwa kweli kocha katukosea kishenzi.
Haya basi, pole mtani wangu, endelea na majukumu yako. Mimi nitaka nikupigie nipate maoni yako, kama wote mnaungana na wale walioimba jana kwamba kocha hatumtaki, hatumtaki, kumbe na wewe mule mule kama mlivyokuwa mnasema hatuchezi, hatuchezi, hata mwokota makopo alikuwa anasema hatuchezi, kumbe wote msimamo ndio huo.
Tunajua sisi hatunaga kulemba, sisi tunaga subira. Nyie kidogo mna uvumilivu.
Mimi nawajua nyinyi, kata funua, yaani nyie kata mti panda mti.
Tunaga subira. Sisi yani tukishaamua letu manake jambo letu hilo lazima liwe. Ataondoka, ataondoka.
Basi imeisha hiyo mtani, imeisha hiyo mtani. Maanake mmeambiwa bwana mfumo umekubali. Kwa hiyo jana mfumo ulikubali yani.
Kwa hivyo yani asepe tu, hana cha mfumo wote.
Haya, poa poa.
Haya.
Bwana Mnandi huyo nani huyo?
Bwana mtani wangu huyu.
Eh.
Au unajua yuko wapi huyu?
Eh.
Huyu yuko Singida. Hayuko hapa, yuko Singida huyu mtani wangu anifuatilia sana huyu. Ndio maana nimemuuliza leo anipe maoni yake. Kwa sababu ananifuatilia kila siku, kila siku kocha wetu tunamuita Osman Bey. Osman Bey. Sasa kakubali mwenyewe leo bwana, kweli huyu Osman Bey arudi kwenye filamu. Kakubali mwenyewe. Kwa hiyo mfumo bwana umekubali jana. Ule mfumo umekubali, ile slogan mfumo kweli umekubali.
Bwana mnafikia huko mpaka mnapigana simu bwana Mnandi Junior.
Hali ishakuwa mbaya. Mimi toka jana naona upepo umebadilika, watu wanaimba kabisa pale pale majukwani, hatumtaki Osman Bey, hawamtaki Osman Bey. Sasa bwana aondoke. Bwana arudi kwenye filamu. Kasusa mpaka kula jana. Taarifa tulizokuwa nazo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito sana. Hakika kwake tulitoka na kweli kwake tutarejea.
Bwana mbona watasema wanafurahi sana kuhusiana na matokeo ya jana ya Young Africans.
Hatuwezi kufurahi sana. Tunajua tuna jambo letu na sisi siku ya leo majira ya saa 2:15 pale usiku Benjamin Mkapa, Lupaso, sehemu yetu ya machinjio. Kwa hiyo chochote pia kinaweza kikatokea, kwa sababu binafsi sisi ni kama kulwa na doto. Mwenzetu ameanza na sisi tunaweza tukamaliza, lakini ninachokiamini mimi Simba Sports ni timu daraja kubwa sana kwa usajili tuliokuwa nao msimu huu. Sidhani kama kutakuwa na timu hapa ndani inaweza katusumbua kwenye ligi kuu. Ukiacha hawa mipango mipango ya kutikisa mikorosho na mibuyu, washaanza kukatika mguu mmoja, washabaki mguu mmoja na nusu. Kwa hiyo mimi naamini kazi yao itaenda kumalizwa mapema, kwa sababu nikifuatilia nyuma mwiko ndani ya misimu yao minne ya kuchukua ubingwa back to back, hawajawahi kutoa sare michezo miwili wala mitatu. Yaani inawezekana wakatoa sare mchezo wa 8 au wa 10, na sometimes wanakuwa na unbeaten yani. Mzunguko wa kwanza wote wanaweza kumaliza bila kutoa sare na kupoteza. Sasa leo hii mapema ni mchezo wa pili, watu washajigongesha pale Mbeya hapa kwa Mwaisa Mtumbadi. Sio poa. Hii hatari.
Bwana nini jana kimeponza Young Africans?
kushindwa kupata matokeo dhidi ya Mbeya City?
Timu msimu hawana. Timu hawana, kocha pia hawana. Yaani wana vitu viwili ambaye hawana. Timu hawana, kocha hawana. Huwezi kuchukua mchezaji wa shilingi 2000 ukategemea akakusaidie. Yaani profile ya Simba ya wachezaji walikuwa wanawataka na wewe ndio unapita nao wao wao, kwa sababu huyo unamuita huyo anawashawasha ikuwa sawa. Maana yule alipointiwa na Simba. Ukimwangalia Sijibo Yeli inasemekana naye pia kwenye rada za Simba. Ukimwangalia Conte kwenye rada za Simba. Ina maana wachezaji waliochukua 90% wote msimu huu walikuwa kwenye rada za Simba. Ina maana Simba ilikuwa sio chaguo la kwanza. Chaguo la kwanza la Simba ndio wale unawaona kina Nabii Kamara unawaona, kina Alassane Kante unawaona wale pale, umeona bwana. Kina Morris Abraham unawaona wale pale. Ile ndio kwa chaguo la kwanza la Simba. Sawa? Na umeona wote wamekuja Simba Sports. Kina Jonathan Sowah wale pale unawaona Simba Sports, Black Lion wanafanya shughuli yao. Hata binafsi wao wameenda kuchukua vilaza wale, wanasema wamechukua wachezaji. Sasa ufikiri watu wafikiri. Ndio maana nilisema hapa siku mbili tatu zilizopita. Hao wakiwezekana wajivunje kwenye mechi ya pili ya kimataifa, wasiingie makundi, watatuzalilisha. Kama unacheza na Mbeya City ndio vile. Mtu anachukua kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Anapiga darizi. Sababu Koplo jana alilambishwa sakafu. Kaambia wewe ndo Koplo, umebadilishwa sasa unaitwa sergeant. Kamlambisha sakafu, kamrudisha kwenye ukuruti. Wala fikiri kuna nini? Diala mimi ndo mdaka mishale kapigwa darizi. Ngoma inarudi ile ningesema ipige eda kambani, hakika muonea huruma imerudi kaitoa na mkono. Ilikuwa tayari ile. Tunasema mengine. Jana hali ilikuwa mbaya. Maiti ilikuwa inang'ang'ania mwoshaji jana.
Unasema?
Waondoke wote. Jana maiti ilikuwa inang'ang'ania mwoshaji waondoke wote. Wao unafikiri maziara ni watu wanapoamua jambo lao. Wale ndo Mwaisa Mtumbadi. Yaani jana walikutana jeshi la wananchi lilikutana na jeshi la kukusanya mapato pale Mbeya. Kazi ilikuwepo pale jana. Sasa tunaona jeshi la wananchi lina nguvu au halina nguvu? Jeshi la kukusanya mapato liwe na nguvu. Wapi na wapi? Ngoma ilikuwa ngumu. Nivute nikuvute hiyo. Ngoma ikawa pacha hapa. Nguvu sawa. Jeshi la wananchi na kukusanya mapato nguvu sawa.
Bwana, namna ambavyo natizama mwenyewe kwa mchezo wa jana, kunasemekana kwamba Baka ibidi apate kadi nyekundu kwa madhambi ambayo aliyafanya. Kuna uhalisia katika kile ambacho kinaelezwa?
Alicha kwa kadi nyekundu, angepewa hata kadi ya njano afu afunike tuta kwa sababu ilikuwa ndani ya box. Yaani pale unatoa kadi ya njano kwa sababu hutaki kutoa adhabu mbili kwa pamoja. Pale anapigwa njano afu linafunikwa penalti. Kwa maana yake jana shughuli ilikuwa inakufa kwa wananchi. Sema ndio hivyo tena, waamuzi naye wapo kwa mipango mipango, Mungu nisaidie. Ndio hivyo wamewasaidia. Lakini jana alikuwa anakufa vizuri jana. Kwa ile faul ile walikuwa wanakufa vizuri kwa sababu angefanya nje ya box yule alikuwa anakula umeme moja kwa moja. Lakini sababu ndani ya box pale unampa njano lakini na penalti juu.
Kwa inamaanisha kwamba penalti jana ilibidi ipewe Mbeya City.
Zairi shairi haina ubishi, yani penalti ile haina ubishi. Kwa sababu mtu anapiga yeye kaweka 6 kaweka kabisa kwenye ugoko, maana alidhamiria kumvunja. Umeona bwana? Lakini mwamuzi kasema hakuona. Umeona bwana? Kafuta ile ya kuona. Lakini kwa zairi shairi kadi ya njano na tuta moja kwa moja. Lakini ingekuwa nje ya box maana yake umeme. Umeona bwana? Nje moja kwa moja afu inapigwa faulo. Kwa jana wananchi walikamatwa. Jana walikamatwa. Yaani mpaka wanamaliza kipindi cha kwanza hawajapiga on target. Jana kipa anasoma gazeti. Umeona bwana? Kipa anasoma gazeti jana. Bwana Kakolanya.
Bwana, hivi wale mashabiki wa Young Africans ndani ya uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya walikuwa wanasema kocha wamtaki, hawamuelewi kocha. Unadhani viongozi wa Young Africans wanaweza kulichukulia maanani na kuifanyia kazi ile jambo lililosemwa pale na mashabiki wa Young Africans?
Kwani wewe nilikwambia nini kwenye mechi yao iliyopita? Sawa, ya kimataifa dhidi ya ndugu zetu kutoka zao hapo Angola, nilisema nini? Eti wale kina Chingwela wale. Nilisema nini? Si nilikwambia kwamba kocha huyu hamalizi mechi inayofuata ya Mbeya hiyo akitoa sare. Huyu hayupo, au sikukwambia? Eti sikukwambia wanaenda Mbeya Jumatatu, Jumanne wanacheza.
Ulizungumza?
Wakitoa sare tu hiyo mechi, hawa watu huyu kocha hayupo, apite kule kule aondoke. Mwisho wa picha ndio ile pale. Mechi inaisha, wanamzomea, wanaimba tumtaki, hatumtaki, hatumtaki, na ina mpaka basi kalikataa kupanda. Maana jana inasemekana hata kula akasusa jana kula. Hasa kama jana tena ana maisha jangwani huyo. Huyo maisha hana, huyo atarudi naye hapa Dar es Salaam kisani, mwisho wa siku anaondoka. Wewe unaona benchi lao, jopo lao pale la viongozi wao pale juu jukwani ulionaje jana? Injinia kainama namna hii, kama kobe anatunga sheria. Alikama kafunga swala. Yaani kila mmoja alikuwa na muonekano wake pale jana kwenye jukwaa kuu. Kumbe nimeamini kwamba kumbe matokeo yanauma ukipata matokeo sio eh. Yaani jana ndio nimeamini. Sare tu ilikuwa vile. Je, wangepoteza pale jukwani pangekuwaje pale? Kama mtazamo ule sare tu, viongozi kila mmoja kaweka pozi lake pale juu. Sare. Je, wangefungwa wangeweka pozi la namna gani? Kweli matokeo yanauma. Matokeo magumu yanauma. Hasa ile trailer tu.
Picha linakuja. Mimi naamini kwa sababu nimemsikia ALLY Kamwe jana anaojua anawaka. Kawaka kwanza. Yaani kile alichoulizwa anaonekana kama vile kaguswa sehemu mbaya. Sasa unawaka nini? Si sare tu. Unawaka nini? Wewe tulia, dawa ikuingie. Wakaulizwa mbona mashabiki wenu wanaimba hawamtaki kocha, hawamtaki kocha. Nyinyi mnalipokeaje ile? Akasema sisi kama viongozi tunalipokea kama maoni yao, tutaenda kulifanyia kazi. Lakini ninachoamini mimi, nyuma mwiko kata mti panda mti. Yaani akirudi hapa anakusanya mabegi, tukutane Terminal 3. Yaani akishafika hapa tu ataenda kwenye mabwawa hapa, atakusanya mabegi yake, na yule haendi kwa gari, yule anaenda kwa pikipiki. Yule anaenda kwa pikipiki Terminal 3. Mapema utamkuta pale anaondoka. Hizi siku mbili hizi kuanzia leo na kesho. Sababu naamini leo watakuwa wanadondoka hapa Dar es Salaam. Sawa? Kesho yule ndo anaondoka. Tena ikiwezekana wakitua, kwa sababu wanatua na ndege, wakitua pale Terminal 2, na maana mabegi yake yaletwe pale pale, anabadilisha tu, anatoka Terminal 2 anakuja Terminal 3, anagonga pale, safari. Asante kwa kuonana. Anarudi kwenye filamu zake.